Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Mange Kimambi.
Yep.
Naona bwana ameamua kulivalia njuga hili swala.
Ameamua aende chimbo sasa, alete vitu ambavyo vishawahi kutokea kipindi cha nyuma miaka kama 10 iliyopita hivi. Na kusema kwamba kwa tukio ambalo linaendelea kati ya Wema Sepetu pamoja na wanajamii na wana mitandao baada ya
Miaka kama 10 zilizopita. Maana yake unataka kumaanisha 2011.
2011 ndio tukio lilitokea.
Ah!
Kitambo sana.
Se!
Sio hivi karibuni, kitambo sana. Safari tunaweza kusema mwendo ni mrefu.
Imepita muongo.
Mwongo mmoja. Mlongo.
Eh? E bwana, Mange Kimambi kaposti hapa picha ya Wema Sepetu ambayo inamuonesha alivyokuwa amepigwa
Yep. Wema Sepetu.
na Diamond.
Sawa sawa.
Alivyokuwa amepigwa na Diamond. Sasa huyu Wema ilikuwa hii kama hii ni banzi moja eti.
Si ilikuwa ni ngumi.
Ya so dada wanajipodoa hawa.
Sababu ungepigwa kuanzia jicho mpaka sikio mpaka yani shavu, yani alifunika kuanzia kwenye jicho mpaka kwenye sikio huku.
Ukipigwa banzi iliyoshiba alafu Diamond alikuwa anapiga nondo. Alikuwa anapiga sana. Unajua mtu ambaye anapiga gym mikono yake zimekomaa.
Hasira zile
Alafu kipindi hicho Diamond si hana hela za kuhudhuria gym, kwa alikuwa anahudhuria hata zile nondo za kawaida
za kawaida zile za washikaji, machuma chuma, weka huku masimenti ya mazege nini.
za kubeba machuma.
Kwa hiyo maanake na unaambiwa sababu ya kumpiga ilikuwaga ni message, sijui alikamataga simu yake nini, akawa anaangalia angalia kulingana na watu wasema kwamba alishika simu akuta kuna message ya mahaba akatumia na mwamba mmoja hivi.
Sasa Mange Kimambi bwana akaweza kuposti hiyo picha, alafu nakuja na kusema kwamba hapa ni alipopigwa na Diamond, akaja kulalamika na kutuonesha majeraha. Watu tukamtukana Diamond vibaya mno. Na
Unapiga mwanaume msanii gani wewe? Alikiba hajawahi kupiga mtu yeyote, tukaona leo hii umekuwa star tu kidogo na kwanza kupiga watu namna hii.
alafu Mange Kimambi inavyoonekana kakerwa sana na kitendo cha huyu Wema Sepetu kuonesha, anasema anapenda kupigwa.
Kwamba anapenda. Kabisa. Kwa nini ulikuja kutupostia ukilalamika umepigwa kama unapenda kupigwa?
Watu tukamtukana Diamond vibaya mno kwa kumpiga mwanamke na kukemea wanaume wengine wenye tabia kama hizo. Leo tena Wema mwenyewe anasema anapenda kupigwa. Nimechoka kabisa.
Hana nguvu tena.
Anasema mbona wakati tunamtukana Diamond hukutuambia kwamba we mwenyewe unapenda kupigwa?
Sawa.
Anasema ila Wema hajielewi kabisa. Domestic violence ni janga la dunia. Anasema kwamba it's disappointing pale mtu ambaye ni kioo cha jamii anaongelea domestic violence as if it's nothing. Anyway, nimejaribu tu kumuelewesha the implication of what she is saying. Anasema kwamba no other woman but she doesn't seem to care. Anasema kwamba hata kama anajiona, hata kama unajiona wewe, ila inabidi uelewe kuwa wewe kama kioo cha jamii unaposema hivyo, kuna wanaume wanachukulia kama go ahead, kumbe wanapenda kupigwa, kwamba wanachukulia kama kitu simple tu. Na pia kuna wanawake wengine wataona kama oh, kumbe ninavyopigwa it's okay, mbona Wema akasema it's okay, sio tatizo. Anasema to basi ngoja niendelee kuvumilia kipigo. Wema, Wema, this is not about you. Anasema it's about the society you live in. Anasema society ambayo ina matatizo makubwa, hasa ya wanawake kupigwa. So don't you get it? Don't you get? So what don't you get? What don't you get? Baada ya kusema hivyo bwana Mange Kimambi, comment za watu zimekuwa ni nyingi, lakini Mange Kimambi anachokimaanisha hapa ni kwamba Wema Sepetu atengue kauli.
Yeah.
Kwa sababu hapa mwishoni anasema usijiangalie tu wewe, bali angalia kwamba, anasema kwamba Wema, this is not about you.
Okay.
It's about the society you live in.
Sawa sawa. Sio wewe, jiangalie watu ambao, kwa sababu kumbe hata mastaa wanapigwa na wanafurahia kipigo. Kwa hiyo acha tu, acha nivumilie. Kwa sababu ya kupitia wewe Wema Sepetu, ni kawaida tu kupigwa, shapigwa ngapi, vitu kama vile. Kwa hiyo Wema Sepetu wanamwambia tengua kauli, kwa sababu sio vizuri, dunia inalia kwa jambo kama hili la wanawake kuwa wanaonewa.
E bwana, huyu hapa akaja akasema kwamba hakupigwa, alilambwa lambwa tu. Anasema amuulize bad girl kipigwa alichopatiwa na Chris.
Rihanna kipindi hicho miaka nyuma sana. Kwa hiyo asijisahau, watu wanapitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano mpaka wanaachana Rihanna na Chris, kwa sababu Chris pia alikuwa na tabia ya kupiga sana wanawake. Kwa hiyo akasema kwamba namna gani hapa, yani endelee kuvumilia kipigo kwa huyu mwamba, bora tunijitoe. Kwa hiyo kuna watu wanapigwa kweli, wanakuwa mpaka wanajutia. Ni hatari sana kama kutulia.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba uwi eti napenda kupigwa jamani, mimi hapana.
Ye bora ajipeleke nyumbani, sio kupigwa. Eti mimi napenda kupigwa.
Kwa sababu kwamba ila Damange bwana unafufua makaburi ambayo du enze picha kwamba hizo picha wanatoaga wapi watu?
Okay.
Yeah?
Hizi picha za kina zinakuwaga zipo store, watu huwa wanazo, wana matukio mengi sana yani.
Na ila dada Mange
Yaani mtu yupo lazi kwamba kuna kitu kipya kinaongelewa, kinahusu taarifa ambayo isha kutokea na mimi nisha kuipost, nisha kuiongelea, ngoja nitafute. Natumia tu hata nusu saa natafuta, hata kama kuna posti 200, 2000 natafuta tu, ataweza kaipata ndani ya nusu saa.
ni mradi habari yake noge.
Inoge zaidi kwamba hey, hii hapa alishawahi kusema hiki na hiki na hiki, unajua zile. Kwa hiyo ziko tu kwa watu, zipo zimetunzwa, watu washatunza kwenye email, wanatunza, yani vitu kama hivi visipotee. Na ukitaka kwenda kuingia kwenye, unajua kwenye email ni same safe, unaweza kutunza pia na penyewe kukuta vitu vyako.
Umesema kwamba hizi picha Damange unazitoaga wapi faster faster hivyo?
Kwamba dakika zero tu umeongelea swala alafu umekuja kuiposti, umeitoa wapi?
Kwa sababu kwamba jamani, msimlaumu, anataka tu Diamond amrudie. Umeingia sasa kwamba si ndo maana anaitwa nyumbu jamani. Kwa sababu kwamba ugomvi wa mapenzi sio wa kuingilia. Kwa sababu kwamba yani Wema bwana hana tofauti na mke wangu kabisa. Nimempiga, amenipeleka polisi, akaja kunitoa na machozi juu. Anasema anamtaka mme wangu.
Yuko vizuri sana.
Anasema polisi wakamuuliza, wewe si ndo ulikuja hapa ukamshtaki mumeo kakupiga? Anasema sio yeye, walimlazimisha kwamba walinilazimisha kumleta polisi. Basi nikatolewa, askari wakacheka sana. Ya wanawake hivyo wengi sana, wengi.
Kwamba akaja analia na nataka mume wangu.
Namtaka mume wangu.
Eti Wema ni kama mke wangu.
Si ndio ile ambayo jana ulikuwa unasimulia kwamba bwana mtu anapigwa, ukiambia bwana achana naye, wanakuja kuambia eti nikuache.
Ile Wanakwambia mume wake wananiambia tuachane, yani eti yani hawa, yani wana roho mbaya hawa. Kumbe wewe mwenyewe ndio ulikuwa unajilizaliza mwanzoni. Lakini unaambiwa, ukishaambiwa wanakushauri sasa uachane atakuwa bure, wanaonekana wabaya.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.